Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuruhusu masomo kwa shule za msingi na sekondari kuanza masomo baada ya kupungua kwa ugonjwa wa COVID-19, mwenyekiti wa taasisi ya New Face Abdul Juma amewakumbusha wadau wa elimu nchini kutakiwa kushirikiana na serikali ili kuweza kufanikisha dhana ya elimu bila malipo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Abdul Juma amesema sera ya elimu bila malipo inawezekana endapo wazazi, walimu na wadau mbalimbali wa elimu nchini kwa kushirikiana na serikali katika kusaidia kaya zenye kipato kidogo kwa kuzipatia sare za shule, viatu pamoja na madaftari.
Kwa hiyo tukaamua kutengeneza hiki kitu kwamba atasoma, lakini mwisho ataona kumbe rais wangu amefanya kununua ndege, kumbe rais wangu kajenga flyover, kumbe rais wangu ametengeneza reli ya mwendokasi, kumbe kuna elimu bure pia. Atafahamu hivyo vitu. Lakini pia tulilenga kuwafikia vijana wengi, lakini kwa sasa kutokana kwamba taasisi yetu inaanza, hatuna mfuko wa kutosha, ndio maana tunaomba taasisi, makampuni, mashirika ya watu binafsi na watu binafsi pia kuunga sera ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu rais wetu amekuwa ni mzalendo namba moja.
Kwa upande wao, wadau wa elimu Mary Mtega, Albino Kadenya na Anastasia Busungu wanafafanua umuhimu wa kuchangia jamii zenye kipato kidogo na kufundisha uzalendo.
Na si walemavu tu, hata wale wengine wazazi wao wanawaficha. Hana shida yoyote, lakini anasema yeye mwanaye asiende shule, au kwa ajili ya nini? Labda kukosa uwezo wa kumpeleka mtoto shule. Tunaomba basi tushirikiane na serikali.
Bado tunahitaji ushirikiano wa hali na mali katika kufanikisha kazi hii, kutuunganisha na wadau na kutuchangia ili tuweze kufanikisha mradi huu wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Joseph Pombe John Magufuli katika sera yake ya elimu bila malipo inawezekana.
Na mazumuni ya kuonyesha viongozi hawa kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wetu uzalendo. Kwa hiyo mwanafunzi tunampa uelewa kwamba huyu ndiyo kiongozi aliyeongoza mwaka fulani mpaka mwaka fulani, na huyu ndiye aliyekwisha kupita katika uongozi. Kwa hiyo tungependa tuwakaribishe taasisi binafsi, lakini pia mashirika ya kiserikali, lakini pia taasisi za kidini kwa ajili ya kutuunga mkono kwa ajili ya kuweza kupata ufadhili kwa kulingana na hapa tulipofikia.